Tuwatakie heri ya siku ya wanawake duniani. Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni siku nyingine na ni siku bora sana haswa kwa wanawake, siku ambayo ni siku ya wanawake duniani. Haswa TV tumepata nafasi na udhamini wa TANROADS mkoa wa Pwani wametutoa auti ndogo. Tulikuwa na kazi ya kutembelea miradi mbalimbali ya barabara, lakini pia kwa kuona umuhimu kwenye safari hii wanawake tupo, kwa hiyo wakaona ni vizuri watutoe out ili mbali na kufanya kazi za miradi, lakini pia tu refresh mind, akili zetu. Kwa hiyo niko na masuperwoman hapa pembeni, nitapiga nao story mbili tatu, mimi nikiwa ndio mwenyeji wao katika kisiwa hichi cha Mafia. Nitawahoji kidogo hali ya hewa wanaionaje na siku ya leo au ndogo kama hii. Madam, karibu.
Asante sana.
Ujitambulishe kidogo na uelezee tunaenda Chole kutembea kidogo kisiwani, na leo ni moja ya siku muhimu sana kwetu wanawake.
Okay, asante. Mimi jina langu ni Aisha Malima, ni meneja wa uhusiano na habari TANROADS. Tumekuja Mafia kwa ajili ya barabara ya TANROADS ambayo iko katika hatua za mwisho mwisho, na tumeletwa huku na meneja wa TANROADS mkoa wa Pwani, na kwa kweli tumeona kazi inaendelea vizuri sana. Vile vile tumekuja kuangalia namna gani Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga fedha kwa ajili ya wana Mafia, na barabara sasa hivi zinajengwa na zingine zimekamilika. Kwa hiyo baada ya hapo, na leo ni siku ya wanawake duniani, tukasema twende tukaangalie uchumi wa bluu wilayani Mafia uko vipi, na sasa hivi ndio tuko kwenye uchumi wa bluu. Asante.
Hali ya hewa unaionaje visiwa vya Mafia?
Mashallah, hali ya hewa ni nzuri sana. Mafia ni sehemu bora ya utalii na miundombinu hii iliyojengwa kwa kweli inasaidia kuboresha utalii. Royal Tour ya Mama Samia imekuwa na matokeo chanya sana, na TANROADS tumekuwa mkono kwa mkono na Mama Samia kuhakikisha miundombinu inajengwa ili watalii waweze kutembelea uchumi wa bluu, waweze kufanya Royal Tours, na Mafia ndio sehemu ya kwa kweli ya kutembelea. Ni pazuri sana, hali ya hewa ni nzuri, samaki ni wengi, tumefurahia. Asante sana.
Ambao hawajawahi kufika katika kisiwa cha Mafia, wana mashaka na kisiwa cha Mafia, neno gani unawaambia?
Nawaambia kwa kweli watumie fursa hii kuja Mafia kwa sababu ni pazuri na usafiri wa boti upo, wa ndege upo, pamoja na miundombinu ya barabara ipo Mafia, na boti kama hizi unavyotuona tupo hapa kwenye ufukwe na kupata upepo mwanana kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha sana watumie fursa hii. Tanzania ni nzuri, ni kubwa, na kote mama hajapasahau, maendeleo yapo.
Asante sana. Nimalizie na madam, na yeye ni miongoni mwa wanawake. Sasa anajiremba remba. Leo ni siku yetu kabisa, ni siku yetu. Madam, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Josephine Shem Mwaiswaga natokea Star TV na Radio Free Africa. Nimekuja hapa Mafia, kisiwa tulivu kabisa, kituo ambacho kimembeba Papa Potwe, samaki maarufu hapa kisiwa cha Mafia, ambaye anamtambulisha au anaitambulisha hii Mafia karibu duniani kote. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya ziara, lakini pia licha ya kukagua miradi mbalimbali ya miundombinu ya barabara, lakini tuko hapa pia kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani kama ambavyo tumewezeshwa na meneja wa mkoa wa Pwani Injinia Baraka Mwambande, ambaye amesema kwa sababu ni siku ya wanawake na nyinyi wanawake mko kwenye majukumu, basi nendeni kidogo mvuke ng'ambo muende katika kisiwa cha Chole. Sasa hivi mpenzi mtazamaji wa Haswa TV ya hapa Mafia, tunaelekea Chole.
Haswa TV.
Kisiwa hiki ni maarufu sana na kisiwa hiki kilikuwa nadhani kisiwa cha ukoloni, si ndio? Na kuna visima huko vya enzi na enzi, huko ndio kunafanyika dini, mambo yote ya ukoloni kunafanyika katika visiwa huko kunafanyika huko, ndio tunakwenda leo. Tunamshukuru sana meneja wetu wa TANROADS mkoa wa Pwani kwa kutupa fursa hii, lakini pia na uchaguzi mkubwa wa Afisa habari wa TANROADS Taifa Aisha Malima ambaye tuko naye hapa, na yeye nadhani bila yeye ndio amesukuma mpaka sisi, amechagiza mpaka sisi tumekuja huku pia kwa mambo mengi ambayo tumekuja nayo. Tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa kama sisi Star TV na mdogo wangu Dani na wengine wote ambao tuko nao, tunashukuru sana, na hasa Haswa TV ambao pia wametupa kampani kubwa sana kutuonesha visiwa, na tunadhani tutajifunza mengi.
Haswa TV.
Kama nimemwambia Hadija, mimi natamani kuendelea kubaki huku.
Ubaki tu. Ubaki, baki. Halafu uzuri wa Mafia hatuko wengi waandishi, ukibaki itakuwa ni bora sana kwa wananchi.
Sawa sawa kabisa. Basi mimi sina la ziada, nikushukuru tu kwa nafasi ulionipa, lakini pia niwaambie wanawake wenzangu Tanzania kote, hasa ambao wanasikiliza kipindi hiki cha wanawake cha Haswa TV hapa Mafia, kuendelea kuunga mkono jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan ambazo wanafanikisha katika kumkomboa mwanamke kuondokana na changamoto mbalimbali kama kudharauliwa, lakini pia kumkwamua kiuchumi. Na kama ambavyo tunaambiwa kauli mbiu ya mwaka huu kwamba wekeza kwa mwanamke kwa maendeleo ya kitaifa na ustawi wa jamii. Lakini mimi pia nashauri pia kwanza tuwekeze pia sisi wenyewe wanawake, tujiwekezee kwa kauli hii mbiu, tutafika mbali. Tumeona mama mitano tena. Mimi mwandishi wa habari jamani, nimekosea sasa, lakini mimi Samia mtanisamee mitano tena. Asante.
Asante sana basi wapenzi wa watazamaji wa Haswa TV, hatuna la ziada, endelea kuangalia Haswa TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe ili uwe familia ya Haswa TV. Tunawapenda wote, tuwatakie heri ya siku ya wanawake duniani. Asante cameraman.